Ulama wetu twajua, si huku, si Lamu, si Kenya, si popote. Ilikuja wakati wakawa watuambia skuli ni haramu. Ilikuweko kadhia hiyo, skuli ni haramu, na hakika ilikuwa ni haramu, kwa sababu kwanza tulikitiwa fikra, wewe ukitosoma skuli utakula wapi? Kosa la kwanza hilo. Shamsahau Mwenyezi Mungu wewe. Kisa ulamai wetu walikuwa wakiziogopa zile tabia za wale wenye kutusomesha, walikuwa wana undani gani, wataka kutupa fikra gani, wamebeba sumu gani, na ilionekana wala haikanushiki. Livingstone alikuja, aliuona Uislamu umetapakaa pwani, na alikuwa yeye mzee kutumwa njia gani tutautangaza Ukristo. Akaja kwa upande wa bara, kwa huja nenda kuangalia, nataka kuivumbua mto wa Nili huku Victoria. Mto wa Nili utaka kuvumbuliwa, tujua, haukupotea, watu wote waujua. Lakini alikuja kusoma tutaingia kwa upande gani sisi. Nafsu shei Vasco da Gama yule safari zake zote pia ilikuwa ni kusoma tutaweza kuingia huku namna gani tueneze Ukristo wetu. Ilisikilia hadi na hakuna mwenye kukanusha. Mimi alinipata. Tuko Dar es Salaam sisi, twatoka kualika maulidi yetu ya mfungo sita ile. Bwana Rashidi, tukukumbusha bwana, Jumapili maulidi yetu. Sijatoka, wenzake waambia, kumbe wewe ni Bwana Rashidi, siku zote sisi tukuita John, sijui tukuita nani. Ilifika hadi lazima wewe ufiche dini yako mpaka jina lako ili upate masomo. Nani atakikanusha kitu kama hiki? Hakikanushiki. Na mpaka sasa, na wengine walikuwa ni marais walikitumia majina ya kiwenyeji, ilikuwa hawawezi kusema majina ya kiasili ya kidini, watakosesha masomo. Ndio wale ulama kutuambia skuli haramu, walikuwa wakiona kwamba afkari zinataka kutiwa kwa watoto wetu na kupoa itikadi mbovu. Moja ni hiyo, wewe kutosoma skuli utakula wapi? Kwani wewe huli mpaka usome skuli? Kuna watu mpaka leo tukuzie shahada zimejaa kwenye kapu, watafuta kazi hawapati. Ndipo pale ulama wakasema hizi skuli ni haramu. Si kwamba nafsi zile yale masomo kuwa ni haramu, lakini wale walioyaleta walikuwa watukuzie fikra nyingine. Ndio ulama wetu rahmatullahi alayhi wakaziharimisha. Na ikiondoka ila katika sharia, hukumu hubaki. Skuli si haramu, skuli ni haramu, na chochote chaweza kuwa ni halali na chochote chaweza kuwa ni haramu. Chakula hiki ni halali, na ukila chakula kile wewe kupata nguvu fanye taa, lakini idha nawa biaklihi alquwa li taati llahi lahu ma qad nawa. Mimi nala chakula ya Rabbi nipate nguvu nifanye taa, utapata thawabu. Mimi nala chakula hiki nenda kwa mipango yangu fulani, utajua mwenyewe ni haramu chakula kile, umekila nia yako utaka kufanya mabaya. Nafsu shay haya masomo ndio tukanena awwalu wajibin ala linsani ma'rifatu lilahi bistiqani, wajibu wa kwanza tumjue Mola wetu. Na ilipokuwa kule mara nyingi hatupati kumjua Mola wetu, ndio ulama kutuambia bwana, haifai, tusiwatie kumbo ulama, tusiwatie makosa ulama. Oh, hawa walikuwa wakitukataza skuli ni haramu, skuli ni haramu. Ni kweli ikiwa itapekwa kinamna hiyo, na mpaka kesho ikiwa kitawekwa kitu asili yake ni kupinga kitu cha wajibu katika dini, ni haramu. Lakini ukawa wewe umemjua Mola wako, umemjua mtume wako, umejua ibada yako, Kasome Kichina, kasome Kiingereza, kasome, bali watakiwa uzisome hizi. Na nadhani wakati wetu wa sasa ni rahisi sana kuweza kuweka mipangilio, sababu zamani tulikuwa tumetawaliwa, lakini sasa tumejitawala wenyewe. Ni wajibu ya wananchi, wakazi wa mji, wakiwaweka wale wawakilishi wao wako bungeni, sijui Ikulu, wapi wapi. Bwana, sisi hatukukupa sauti yetu ini kwamba utupe gora ya leso, hatutaki kanga sisi, wala tupa ya soda, wala shilingi 1000. Twakupa wewe ni mwakilishi wetu serikalini. Sisi tunataka mambo yawe kadha kadha, irada tu shabi, serikali lazima isikize. Na walillahi alhamdu, serikali hazijakataa kutusikiza. Na wale ambao kwamba kiliona yambo jongo kidogo wapesi wataka kuwa wapotofu na kutukana na hivyo, wale waharibu. Waharibu. Kisa ndio sisi tukawatukana, tuna siasa kali, sijui tuna hivi, tuna hivi. Tusiharibu. Yawezekana ndani ya serikali, ndani ya bunge likapasishwa jambo na jambo lile ni haramu. Yawezekana serikali mara nyingine haikufikiria kitu kama kile. Sasa hawa wawakilishi, serikali tunataka kukaa na wewe, kitu hiki bwana hakina manufaa, hii ni pombe hii. Tukiruhusu mabaa mengi tutatia balaa mjini, tutia balaa mjini. Tungependa iwe hivi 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 basi. Lakini sisi mara nyingine huwa tuna hamasa mpaka hata wenye kutaka kutusikiza hawajui watusikize vipi. Tuna hamasa mno sisi, sio? Kwa ajili hiyo Mola akamwambia mtume wetu Iqra, na yeye alikuwa hasomi. Kwa ajili hiyo ni wajibu wetu sisi tusome kwa jina la Mwenyezi Mungu na kwa utukufu wa Mola ambaye kwamba amefundisha, alladhi allama bil qalam. Sasa Mola pia alipotuambia Mola alofundisha kwa kalamu, ni wajibu wako wewe useme sasa hii kalamu hii nitafundisha vipi? Nitachora vipi? Qur'ani haikutubakishia. Ndugu tulioko msikitini, taban ni wazee nyinyi, taban tunao wataalamu, taban tuna muhandisina wenye handasa, taban tuna maprofesa, taban tuna ulama. Tutanabahi sana kuweka mipangilio ya kikweli kweli, watoto wetu wanufaike kwa masomo. Dhulqarnaini alipowaambia qala mfukhu, sio waje kwa midomo wapulize chuma kile mpaka kiwe moto. Kulipita teknolojia pale, walochonga majabali yakawa majumba, walipita teknolojia. Sisi tuiona tuna ujuzi, hatuna ujuzi wowote. Tukifanya mukarana, tukipima wale watu wa zamani maarifa waliokuwa nayo na maarifa tulionayo sisi sasa hatuyafikia, juu ya kwamba tunayo makubwa zaidi sisi, lakini hatujayatumia. Fikiri wewe ulichonge jabali bwana, uitoe nyumba kwa mpaka leo zile nyumba ziko, si mchezo, umepita kazi. Pulizani ikichuma mpaka lazima kumepita kazi pale. Na Mola mara kwa mara atuambia aqli aqli, inna fi dhalika laayati liqaumin yaqilun. Nasaha yangu mimi kujusu ya nafsi yangu na tulioko hapa, yaweza kila mmoja aweza kuwa amehusika na jambo, si sote. Falaula nafara min kulli firqatin minhum taifa liyatafaqahu, ndio ile specialist ile. Huyu amehusika na handasa, huyu amehusika na fiqhi, huyu amehusika na sarmala, huyu amehusika, yaingia katika. Sio sote tutoke tuende kusoma kitu kimoja, tutoke tukapate kufahamu dini, liyatafaqahu fi dini, tufahamu nini Mola alipotuambia liyatafaqahu fi dini, wapate kufahamu ambayo kwamba ni nafuu katika dini.